Hujambo na karibu sana ndani ya Kijiweni Leo ndani ya UoI TV. Jina langu ni Sarafina Senara na kama ilivyo ada tunazungumzia mada mbalimbali zinazotokana na maisha yetu hasa kwa wana vyuoni, lakini pia na vijana mbalimbali wa Kitanzania. Na mada ya siku ya leo tunazungumzia swala zima la mada inasema, mbali na kusoma pamoja na kazi nyingi za masomo, wanafunzi wengi wa chuo wamekuwa wakisumbuliwa na stress ama msongo wa mawazo. Je, nini chanzo cha tatizo hili? Endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili ujue mengi zaidi na kuyafahamu ambao pengine ulikuwa huyafahamu. Lakini tayari tuko na wanakijiwe, lakini tayari pia na mgeni amekwisha kufika. Karibu sana ndani ya UoI TV.
Asante sana.
Kwanza tungependa ujitambulishe ili na mtazamaji apate kukufahamu.
Naitwa Mwalimu Nikas Joseph Ngogo, natoka kitivo cha saikolojia.
Sawa, asante. Tuko na Mr. Nikas Joseph Ngogo, ni mwalimu Chuo Kikuu cha Iringa. Lakini pia kama ulivyosikia mada ya leo tunazungumzia swala zima kwamba kuna kazi nyingi za chuo lakini bado kumekuwa na changamoto ya msongo wa mawazo ama stress kwa wanafunzi. Sasa wewe kama mwalimu ambaye uko katika kitivo cha saikolojia unalizungumziaje hili?
Kwanza tukianza kuangalia, stress ni kitu cha kawaida katika maisha ya binadamu.
Ndiyo.
Stress inaitwa msongo wa mawazo kwa Kiswahili, lakini ukiingia kisaikolojia, stress ni reaction ya mwili ambapo mtu analitazama tukio na anaona kuwa resources alizonazo katika kulikabili lile tukio ziko pungufu kuliko tukio lenyewe lilivyo. Hiyo ndio stress kisaikolojia kwa ufupi sana. Lakini kama tulivyozungumza, stress ni kawaida. Stress inapata watu wote, inapata walimu, inawapata wanafunzi, inawapata watu wengine wote. Stress inasababishwa na mambo mengi, na mambo yanayosababisha stress ni tofauti kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Matukio yanayoleta stress hayafanani kwa binadamu, hayafanani kwa sababu sisi binadamu tuna coping strategies za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na hiyo, tukio langu moja linaweza likawa lina stress kwangu, lakini lisilete stress kwako. Lakini kwa kuangalia vyuoni, nikiangalia stress inasababishwa na nini? Stress inasababishwa na mambo mengi. Wana
Sasa tuache kwanza hapo, tutarudi tena kwako, lakini twende kwa wanakijiwe.
da.
Na umesema inasababishwa na mambo mengi. Sasa tutatamani kujua ni mambo gani. Sasa turudi kwa wanakijiwe. Nahisi mmesikia vizuri mada ya siku ya leo tunazungumzia. Kuna kazi nyingi za chuoni, lakini bado kunaonekana kuna tatizo la msongo wa mawazo sana kwa wanafunzi. Je, unahisi nini hasa chanzo cha tatizo hili kabla hatujarudi kwa mwalimu hapa? Kaka pale, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Kondo Suleiman, natokea kitivo cha biashara. Kwa maoni yangu, ukiachana na mambo mengi ambayo yanamkumba huyu mwanachuo na majukumu ya kikazi, ya kielimu na masomo kiujumla, lakini anakumbwa na mawazo kutokana na sababu nyingi kama alivyosema mwalimu. Lakini kwa upande wangu mimi ninachoona zaidi ni hali ngumu ya maisha kwanza inayomkabili huyu mwanachuo, kwa sababu yeye anaangalia kwanza jamii yake aliyotoka na jamii anayoenda kuihudumia pale ambapo atakuwa amefuzu masomo yake. Akiangalia anasoma kwanza, aidha anaweza kawa huko jamii yake ilikotoka nyumbani, ametoka kwenye hali ngumu ya kimaisha. Sasa hata anavyosoma pia pale wanamtegemea yeye, na akiangalia pia jamii anaenda kuihudumia baada ya kufuzu masomo yake, pia kunakuwa na hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira huko, na akiangalia anachokisomea labda inaweza kawa sio fani yake pia, labda atakuwa amefosiwa tu na familia kwamba nenda kasome na mzazi, au kile au zile ndoto zake zilikuwa zimeshakufa tokea huko alikotoka awali, labda sekondari au elimu yake ya juu. Kwa hiyo stress hizi zinakuja pale mtu akichanganya, akiangalia hali ya maisha aliyotoka na kile anachokisomea, na je, atakabili vipi mazingira ya nchi yake au jamii yake kwa ujumla, na ataweza kujisaidia vipi ili ajikwamue kutokana na ile akiitwa yeye ni msomi, kwa sababu ukiitwa msomi ukiwa mtaani huko unaonekana wewe ni mwenye hadhi kubwa, aidha una hela au hauna hela. Kwa hiyo hii ni moja ambayo jambo kubwa au tatizo kubwa linamkabili huyu mwanafunzi wa chuo.
Asante sana.
Asante. Asante, lakini yeye amezungumzia kwa hali ya mazingira pengine tunashindwa kukabiliana nayo. Kaka pale, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Kudra Isa Kalembela, nipo katika kitengo cha psychology. Ya, sababu nyingine mojawapo ni ukosefu wa, tunasema lack of support, ukosefu wa msaada. Na msaada huu unaweza kuwa kutoka kwa mzazi ama hata walimu. Kwa kawaida unapokuwa unasoma unahitaji kujengwa kwa vitu vingi. Unatakiwa ujengwe kiakili, lakini pia ujengwe kwa mambo mengine mengi sana. Tukija kiakili, kwa mfano unasoma huko darasani, ile support ya mwalimu anayokupa courage, anakupa ile hamasa ya kusoma ile somo husika, na anakupa namna gani, ni njia zipi uweze kusoma ili uweze kufikia malengo. Unajikuta mwalimu anakuwa anakukatisha tamaa. Lakini pia hata wazazi wanachangia kwa namna moja au nyingine. Unajikuta mzazi yeye anakishajua labda either uko chuoni hakupi sapoti yoyote, hasa kwa madada, mahitaji yale ya binafsi kwa maana ya chakula, hela stationery na mahitaji mengine. Unajikuta dada anakaa pale, baadhi ya matumizi, mahitaji muhimu anayakosa. Mwisho wake inafikia mahali anaamua kushindwa kabisa na kusoma, anakuwa na stress au anaanza kujiingiza hata kwenye vikundi vingine ambavyo ni vibaya zaidi. Kwa hiyo sababu hiyo pia inachangia.
Asante. Kaka pale amesema pengine sapoti, tukikosa sapoti pia tunaweza kukutana na tatizo hilo. Karibu.
Kwa majina naitwa Agripa Joakim Mdemu, ni kutoka kitivo cha saikolojia. Sababu mojawapo ambayo inapelekea wanafunzi waone kwamba tunasoma tuna majukumu mengi sana hapa chuo, ila bado unakuta mwanafunzi anakuwa bado ana stress nyingi sana. Mojawapo naweza kusema ni hofu na kutokujiamini. Mtu anakuwa na hofu yani kwamba umesoma, kwa mfano unasubiri sasa hivi mitihani ya chuo, labda unasubiri kwa UE, ukirejelea kozi ambazo upo nazo wewe unakuta hujiamini, yani kwamba hivi ni kweli nitafikisha ile malengo ambayo nafikiria, labda unafikiria kupata A, unafikiria kupata B, alafu unakuta bado hata usome, alafu ukikaa mwenyewe tena akifikiria, akijaribu kukumbuka kile ambacho amekisoma, bado anakuta hakiji katika akili yake. Kwa hiyo anakuwa na hofu, hiyo inampelekea sasa yeye kukaa na kuanza kufikiria na kutokujiamini kwamba hivi ni kweli kitu naweza nikafanikisha. Ila pia sababu nyingine nasema labda ni hii mahusiano ambayo tupo nayo katika chuo au katika jamii ya chuo ambayo imetuzunguka. Unakuta mtu ana ile nasema mahusiano bandia, mtu anajipandikiza. Kwa mfano kwa upande wa vijana wa kiume, unakuta amekuwa na mahusiano na mwanamke, ni mahusiano ambayo ni bandia, ambapo sasa akishakuwa na mahusiano unakuta labda yeye anategemewa zaidi kwa yule mwanamke. Kwa hiyo yale majukumu ambayo amejiongeza, pamoja na kwamba majukumu ya chuo, alafu pia amejiongeza majukumu mengine, ile pia inapelekea mtu kuwa na mawazo, sababu unakuta sasa hivi nikirudi kule ghetto nakuta hivyo tena yule mwanamke anahitaji kula, anahitaji hiki. Kwa hiyo anabaki sana anawaza mambo ya chuo, pia anawaza mambo ya yule mwanamke na mambo mengine zaidi ambayo amezunguka.
Asante. Kaka hapa amezungumzia swala zito kabisa, mahusiano bandia. Sasa turudi kwa Mr.
Ngogo.
Ngoi. Sasa tuambie, wamezungumza wanakijiwe, wamezungumzia sababu nyingi na wewe pia umepata kuzisikia. Ni sababu zipi zile ambazo ulituambia zinaweza zikachangia msongo wa mawazo kwa vijana wengi vyuoni?
Yeah. Wanafunzi wamezungumza vizuri, lakini kwangu mimi nasema kuwa sababu zinazoleta stress kwa wanafunzi zingine ni sababu za kutengeneza wao wenyewe na sababu zingine zinakuwa sio za kutengeneza wao wenyewe.
Ndio.
Sababu za kutengeneza wao wenyewe ni pamoja na mahusiano, sababu za kuto kuzingatia muda, sababu za kujiingiza katika matumizi ya pesa yasiyo ya kiwango chao, sababu ya kutokukubali hali walionayo, nayo inaweza ikaleta stress. Sasa hizi ni sababu ambazo wanafunzi ziko ndani ya uwezo wa mwanafunzi. Anaweza akaamua kutokuwa na mahusiano na akaishi. Anaweza akapangilia ratiba vizuri na akaishi vizuri sana shuleni. Anaweza akaamua kuwa na strict katika vikundi ambavyo anajua havitamgharimu na anaweza akaishi. Lakini kuna sababu zingine ambazo ziko nje sasa ya mwanafunzi, mwanachuo, zinakuwa nje ya mwanafunzi. Kwa mfano, sasa hivi ni kipindi cha mitihani, tunatazamia wanafunzi waingie kwenye mitihani, wafanye mitihani, lakini unaweza ukakuta mzazi ameshindwa kumpatia pesa ya kutosha. Sasa hii sababu si ya mwanafunzi aliyoitengeneza, isipokuwa ni sababu, ni circumstance aliyoikuta mwanafunzi katika situation anayoishi, ni kuwa hawezi kumaliza hilo jambo.
Sawa, sasa Sasa turudi kwenye sababu za kutengeneza wanafunzi.
Na
Swala zima la matumizi ya pesa limekuwa changamoto kubwa. Wewe unalizungumziaje na unalifafanuaje katika upana wake?
sawa, pesa haijawahi kuwa nyingi wala haijawahi kuwa chache.
Kabisa.
Pesa, wingi na uchache wa pesa ni tafsiri ya mtu. Matumizi mazuri ya pesa na matumizi mabaya ya pesa ni maamuzi ya mtu. Sasa unapotumia pesa, unapotaka kuitumia pesa juu ya uwezo wa kuipata ile pesa, lazima kesho ikuletee stress. Kesho lazima ikuletee msongo wa mawazo, kwa sababu utaitumia pesa nyingi kuliko kawaida yake. Kwa mfano, wanaona sio vibaya kufanya sherehe ya siku ya kuzaliwa, lakini sio vizuri kuiga kufanya sherehe kubwa kama ya fulani ya siku ya kuzaliwa. Wanafunzi wengi wamekuwa wakijiingiza katika sherehe ambazo hata ni ukimuuliza vizuri nyumbani huu unafanya, anasema hapana. Wanafunzi wamekuwa wakijiingiza katika kununua mavitu ambayo ukimuuliza nyumbani hiki unacho, anakwambia hapana. Mwanafunzi ana matumizi ambayo wakati mwingine wanajiuliza, je, akitoka nje ya system ya shule anaweza ku survive na kuendeleza matumizi alionayo sasa?
Sawa, sasa Mr.
Yeah.
Joseph, labda tutarudi kwako, turudi kwa wanakijiwe nao watuambie mtazamo wao.
Ndio.
Waliopo wengi hapa pia ni wanafunzi wa chuo, na kama tulivyomsikia mgeni wetu hapa amezungumzia suala zima la matumizi yasiyokuwa rasmi, yani matumizi wakati mwingine kwa kuiga. Wewe kama mwanakijiwe unalizungumziaje hili? Dada pale, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Jeremana Mark, natokea kitivo cha saikolojia. Sisi kama wanachuo tumekuwa na changamoto ya kuishi maisha ambayo sio ya kwetu. Unakuta uwezo wako sio jinsi ambavyo matumizi yako yapo. Ungekubali hali ulionayo na kuona kwamba mimi nina uwezo wa kuafford 50,000 ndani ya mwezi, basi nipange bajeti zangu kulingana na 50,000 nilionayo. Lakini unakuta wengi kwa sababu rafiki yake anapata bajeti ya 100,000, anatamani naye kupata bajeti ya 100,000. Kwa hiyo eventually mwisho wa siku unashindwa kujikuta kwamba nimetumia 50,000 niliyotumiwa na wazazi, labda hauna mkopo. Nimetumia 50,000 baba alionitumia ndani ya wiki 2. Mwezi una wiki 4. Hizo wiki 2 zilizobakia nitaishije? Lazima nitaanza kufikiria. Nitaondoa concentration ambayo nilikuwa nayo kwenye masomo, nianze kufikiria, je, nitapataje hela ya kujikimu? Marafiki zangu watanionaje? Wakiniambia kila weekend tutoke out, sina uwezo wa kwenda kwa sababu hela zote nimeshazimaliza. Kwa hiyo vyovyote vile utajikuta umeingia kwenye stress au unajiingiza kwenye mambo ambayo hukutarajia kuyafanya kwa sababu ya kushindwa kukubali hali yako ya maisha ilivyo na uishi kulingana na jinsi ambavyo maisha yako yapo.
Asante sana dada, amezungumza vizuri kabisa. Lakini kaka pale, unazungumziaje sasa swala hili la matumizi ya pesa kuwa kama chanzo cha msongo wa mawazo kwa wanafunzi?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Hilonga Itoi kutoka kitivo cha psychology. Mimi siko mbali sana. Mimi nazungumzia kwa upande wa haya matumizi kwa upande wa wanafunzi inasababishaje stress. Inaweza ikasababisha kutokana na matumizi makubwa ambayo yako nje ya uwezo wao. Kwa mfano wanafunzi wengine wanakunywa pombe, wanavuta bangi, anatumia pesa kunywa pombe kwa muda, anatumia pesa nyingi na nini, kesho yake akiamka hana hela, anaingia kwenye stress. Kwa hiyo nadhani mambo mengi yamezungumzwa. Yeah.
Asante. Wote walikuwa wanazungumzia swala lile lile la matumizi. Sasa turudi kwako Mr. Joseph. Tumezungumzia hizo zilikuwa ni sababu za ambazo anazitengeneza mwenyewe mwanafunzi. Sasa turudi kwenye zile sababu ambazo pengine zinachangiwa na mzazi. Tumezungumzia swala la ada. Wewe unawaambia nini au unalizungumziaje hili?
Wazazi.
Ndio.
Kwanza tufahamu kuwa hakuna mzazi anayempeleka mwanafunzi shuleni alafu anataka amtese. Kila mzazi anapompeleka mwanafunzi shuleni au chuoni anatamani mtoto wake afikie malengo. Kwa hiyo unaweza ukakuta hizi sababu za ambazo zinatokana na Mimi kama mtu akiniuliza, je, ninapokuwa na stress ya namna hii nifanye nini? Kwanza lazima tukubali stress inasababishwa wakati mwingine na unaposhindwa kuikubali hali iliyoko mbele yako. Kwa hiyo inapokuwa sababu ni nje ya uwezo wako, ni sababu ya mtu mwingine, ni kukubali, ni kuchukua ile hali na kuikubali kuwa hii hali ndio ilivyo na kufanya arrangement zingine ili uweze ukavuka. Alafu pia nikirudi kwa wazazi wenzangu huko waliko, kwa kweli wanatakiwa kujua mwanafunzi wa chuo sio mwanafunzi wa primary wala sekondari. Mwanafunzi wa chuo ana mahitaji mengi sana, hacha mahitaji ya kiutu uzima, lakini mahitaji tu ya masomo ni mengi sana. Kwa hiyo wazazi wasiseti limit ndogo sana ya pesa za kumpatia mwanafunzi ambaye yuko chuo. Wajaribu kufikiria kwa hiki kiwango kinamtosha mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa sababu mwanafunzi wa chuo kikuu walio wengi ni watu wazima. Kwa hiyo mtu mzima ana matumizi mengi ya pesa. Kwa hiyo wazazi waseti limit inayowafaa watoto kuweza kufikia malengo yale waliojipangia.
Sawa, wazazi wana kazi kubwa sana katika kusaidia kupunguza hili tatizo, lakini tukirudi katika upande wa wanakijiwe nao, je, mzazi ana nafasi gani sasa katika hili kusaidia tatizo kuondokana na tatizo hili? Dada hapo, karibu.
Kwa majina naitwa Anastasia Wilfred Ntulu kutoka kitivo cha saikolojia. Naweza nikasema pia mzazi anahusika moja kwa moja kwa mwanafunzi wa chuo kikuu kwa kumsupport more, yani kumsupport kifedha, kumsupport kimawazo. Unakuta mwanafunzi wa chuo huwa ana face vitu vingi ambapo yupo chuoni. Anakutana na vitu vingi ambavyo vinahitaji mzazi moja kwa moja amsaidie kwa mawazo, kihekima yoyote vile ambapo yule mwanafunzi anahitaji. Kwa hiyo pale ambapo wazazi wanatakiwa sana kumsupport watoto wao ambao wako chuoni, kwa sababu chuo kama chuo tunakutana na vitu vingi vya mbalimbali na challenges ziko nyingi. Kwa hiyo mzazi kama mzazi anatakiwa sana awa-educate mtoto wake, asiwe sana yuko kimya kutompigia simu au muda mwingine kutoka akirudi nyumbani mtoto kutoka kuongea naye kuhusu changamoto mbalimbali za maisha, ili yule mtoto ile upana wake wa akili uweze kuwa mkubwa, hata yeye mwenyewe anajua kwamba kuna kitu fulani mzazi aliniambia, kama kwenye matumizi ya pesa, anajua kabisa kwa kiwango cha mzazi wangu kiko kwa aina fulani, kwa hiyo natakiwa nijinyime kwa kiasi fulani au nitumie matumizi yangu yawe madogo, nisiangalie kwamba wenzangu wanatumiaje pesa zao au wanafanya kwa pesa zao kwa kiasi gani au wanatumiaje, ili yeye yani aweke pesa zake, matumizi ya pesa zake yawe madogo ili aweze kuendana na familia yake nyumbani.
Sawa, huyo ni Dana bwana, yeye amesema matumizi, watu wasisitizwe zaidi katika matumizi ya pesa. Lakini kaka pale pia, karibu kwa mtazamo wako kwa wazazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nirudi kwa upande wa wazazi kwamba ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha mwanaye anamlipia ada mtoto wake ili apate elimu bora. Lakini vile vile nirudi kwa wazazi kwamba kuna mzazi ambaye anajua akishalipa ada ameshaachana na mtoto. Asitambue kwamba mwanafunzi, mimi kama mwanafunzi wa chuo kuna mahitaji muhimu. Vile vile ni dhahiri kwamba wengi wetu wazazi wetu hawajasoma japokuwa wana uwezo wa kutusomesha. Lakini vile vile wazazi hao hao wanakuwa na wana kidogo, ukimweleza kitu fulani anaona kwamba huyu mtoto anataka anipige hela kiasi fulani. Yaani wazazi wanakuwa wagumu kutuamini sisi. Lakini mimi niombe tu wazazi watujengee sisi imani. Ninapomwambia mzazi na shida hii na hii kwamba baba na kitu fulani, naomba wawe rahisi sana kurespond kwetu sisi. Maana mi nahitaji kitu fulani kwa ajili ya academic, afu mzazi unakuwa unaleta obstacle. Obviously inakuwa inaniletea stress katika masomo yangu na inakuwa ni changamoto. Asante sana.
Asante kaka, lakini yeye amezungumzia swala zima la wazazi kama ambavyo tulizungumzia kama ni moja ya sababu ambayo mwanafunzi kama mwanafunzi anakuwa hajaitengeneza, inakuwa inatokana na mzazi pengine. Lakini sasa turudi, kuna sababu mojawapo tulizungumzia na hata kaka pale aligusia kwamba ya mahusiano bandia. Sasa.
Twende hapo kwenye mahusiano bandia, yanawezaje, labda tufafanulie katika upana, vipi yanaweza kuchangia msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi vyuoni?
Mahusiano ni kama umeme. Ukiyatumia vizuri mahusiano yana faida nzuri sana, lakini ukiyatumia vibaya mahusiano yanatesa sana. Yeah, mimi ni mtu mzima, nimekuwa kwenye mahusiano muda mrefu zaidi, nafahamu mahusiano. Lakini mahusiano yanaletaje msongo wa mawazo? Mahusiano ni investment. Unapokuwa na mahusiano kuna mitaji mingi sana unaiweka pale. Kunaweza kuwa kuna mitaji ya kifedha unaweka pale, investment ya fedha, investment ya muda, lakini zaidi kuna investment ya emotions katika mahusiano. Sasa mahusiano unapokuwa nayo mwenzako katika mahusiano anakuhitaji, anahitaji muda wako, anahitaji emotions yako. Wakati mwingine unakuwa huna muda wa kumpa na huna emotions za kumpa wakati huo, kwa sababu umetingwa na mambo mengine. Mwenzako anaweza kapata stress au anaweza akafanya kitu ili wewe upate stress kwa sababu wewe haupo pamoja naye. Pia mahusiano ukianza kuangalia yanaweza kaleta stress kubwa kubwa sana, hasa kinapotokea kitu ambacho hamkukitegemea katika mahusiano. Tuseme kumetokea ujauzito katika mahusiano, mwanamama, dada anaweza kapata stress na mwanaume hali kadhalika, pamoja na kuwa bebi mimba anakuwa na stress. Pia mahusiano yanaweza kaleta stress kutoka, hasa yanapovunjika. Pia yanapovunjika mahusiano yanaleta stress kubwa sana, kwa sababu mtu unaanza kuwaza investment ulizozifanya.
Sawa, sasa tumezungumzia katika upande wako mahusiano jinsi gani yanavyochangia msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi vyuoni. Labda turudi kwa wanakijiwe nao watuambie mawili matatu kwa mtazamo wao katika masuala mazima ya mahusiano. Kaka pale, karibu.
Ni asante kunipa nafasi ya pili.
Ndio.
Ni kweli kama anavyosema mwalimu wetu, kwenye mahusiano ukiinvest, maanake unapoinvest unainvest muda, unainvest pesa na all emotions inakuwa controlled na yule mtu ambaye umempelekea ule upendo wako. Kwa hiyo mahusiano ni kitu kikubwa sana ambacho kinapelekea stress kwa sisi wanafunzi ambao tupo hapa chuoni. Lakini kingine ambacho nakiona ni upcoming test, yani mitihani. Unajua mtu unaweza kuwa na pesa, ukawa upo kwenye mahusiano yako vizuri, kila kitu, lakini ukawa na ile kutokucontrol muda wa kujisomea, kutokucontrol kitu chochote, kikakupelekea kuwa na stress ya mara kwa mara. Mfano, kuna mtu unaweza kumwambia tuna testi Jumatatu, muda anaweza kuwa nao hapa katikati mzuri tu, lakini akawa na stress. Mfano pia mwingine, mwalimu anaweza akafundisha peji mbili, ukifunua karatasi ya kwanza na ya pili, hajafundisha sana, lakini vitu ambavyo unajua ukivisoma kwa muda hata wa masaa 2 unaweza kuvielewa vile vitu vilivyofundishwa, lakini bado mtu ukawa na stress. Kwa hiyo pia inachangia stress kutokea upcoming test ambayo inakuja, maana yake ni test ambayo inakuja mbele. Kwa hiyo hiyo tena inachangia, na hayo yote yanaweza ukawa na stress ikakupelekea kule kwa sababu ya hayo pia mahusiano, ambapo unatumia muda mwingi ulio invest kwenye mahusiano badala ya kusoma. Ni hivyo.
Asante. Kaka pale, karibu.
Asante ndugu mtaji kwa kunipa nafasi hii kwa mara ya pili. Kwa mtazamo wangu mimi naweza kuzungumzia mahusiano ambayo yanasababisha msongo wa mawazo kwa wanachuo wengi. Ingali yamezungumzwa kwamba kutokana mwalimu alizungumza kwamba watu wana invest kwa fedha labda kwa muda, lakini mimi naweza kasema emotion ndio imekuwa ni kubwa mno kwa wanachuo wengi. Wanafanya mahusiano kwa emotion, yaani anaangalia mwili wake unataka nini, yeye hayupo kwenye mawazo kwamba mahusiano yale yaje kuwa kweli yalete positive. Yaani anachowaza kwamba mahusiano yawe ya kupita kwake, Na maisha yaendelee. Kwa hiyo yapo kwa muda tu kadhaa, ana invest kwa muda kadhaa ili baadaye maisha yake yaendelee. Sasa ile baadaye inakuja kumgharimu kwa sababu mahusiano siku zote hayawezi kujaribiwa hata siku moja. Mahusiano ukianza kama alivyosema, inavyosemekana kwamba mahusiano ukianza kama umeme, kama alivyosema mwalimu. Sasa ukianza na kweli umeme baadaye ukikuja kupiga shoti unafanyaje? Ndio mwisho wa siku hayo tunazungumzia mawazo. Mawazo yanakuja pale mahusiano yakipiga shoti kwamba wewe umejaribu alafu yamekuteka. Kwa hiyo ninachoona mara nyingi wanachuo wanafanya mahusiano kwa emotion, na hii ndio inasababisha yeye kuwa na stress. Kwa hiyo kama mwanachuo anaamua kuingia kwenye mahusiano, basi aingie kama anahitaji kweli na amkaribishe Mungu wake kwamba nataka mahusiano haya yaje kuniletea positive, sio hawe anajaribu. Mimi ndio naweza nikashauri katika hilo. Asante.
Sawa, ili tusikutane na msongo wa mawazo tukiwa vyuoni, basi ni muhimu pia tukamkaribisha na Mungu katika mahusiano yetu kutokana na mawazo ya kaka pale. Kaka mwingine pale, karibu.
Okay. Asante ndugu mtangazaji kwa nafasi nyingine. Mahusiano ni mazuri, vile vile ni mabaya. Lakini kwenye mahusiano kuna mtu akishatambua kwamba kwenye mahusiano ananipenda sana, huwa anachukua ile kama advantage. Kwa mfano, nichukulie mfano kwa dada. Dada akishatambua unampenda, kama ni mwanaume atakutesa sana. Atakuchukulia kama ni parasite. Atakunyonya kila kitu ulicho nacho. Nina shida ya kitu fulani. Na wewe mwanaume kwa kuwa umependa, yes, nitafanya kwa sababu gani? Nampenda. Naomba nishauri kwamba kwa wadada, being a parasite is not good at all. Kumbuka kipimo unachompimia mwenzako leo na utapimiwa hivyo hivyo kesho. Kama unampenda mtu, mpende kwa kuwa unaona future yetu itakuwa mahali fulani. Usimpende kwa sababu gani? Kwa sababu ya advantage kwamba ni kitu fulani kitu fulani, baadaye after all utamwacha, umwache na maumivu mengi na umeshamnyonya vya kutosha. Na kwa sio vizuri. Ni hayo.
Sawa, hayo yalikuwa ni maoni ya wanakijiwe katika moja ya sababu zinazochangia msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi wa vyuoni ni swala zima la mahusiano. Sasa nini kifanyike ama nini kinaweza kikasaidia kuondokana na tatizo hili?
Lipi hilo la mahusiano?
Tatizo hili la msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo, mbinu za kutoa msongo wa mawazo ziko nyingi sana. Stress unaweza ukaimanage wewe mwenyewe, na wakati mwingine unaweza ukamanage stress kwa kupata msaada kutoka kwa watu wengine. Kutunza muda ni mbinu mojawapo ya kumanage stress. Una manage stress kwa kutunza muda na kuheshimu ratiba yako mwenyewe ni namna nyingine ya kutunza ya kumanage stress. Pia katika kumanage stress pia unaweza ukatumia mbinu ya kutaka ushauri kutoka kwa watu wengine. Unapopata shida, wakati mwingine shida inakuwa kubwa kuliko uwezo wako wa kuitatua, ni vizuri ukapata msaada kutoka kwa watu wengine. Lakini ni vizuri sasa watu tukajifunza kuwaona watu ambao ni professional katika kusaidia kumanage stress. Kuna wanasaikolojia, kuna makansela mbalimbali wa kuweza kuwasaidia watu ku manage stress. Lakini ni vizuri sana stress, unapokuwa na stress ukaweza kushare na wengine, kushare na wengine. Unajua kuishi ni kuwa connected. Binadamu ni binadamu mkamilifu anapokuwa na watu wengine pia. Kwa hiyo vile unapokuwa na stress ukishare na kwa mtu mwingine inaweza ikakusaidia sana. Lakini sio kila mmoja unashare naye stress. Unashare stress kwa mtu ambaye unamwamini na mtu unayefikiria kuwa unaenjoy zaidi ukimwambia kitu chako.
Asante.
Yeah.
Sawa, hayo yalikuwa ni maoni ya Mr. Joseph ambaye amesema kwamba bwana, ili kuondokana na swala zima ama changamoto ya msongo wa mawazo tukiwa vyuoni, basi tunatakiwa kuwashirikisha wale watu wetu wa karibu pale ambapo tunaona tuna vitu ambavyo tumekutana navyo ambavyo ni vizito, pengine tunashindwa kuvistahimili. Lakini pia mada ya siku ya leo tu ni kwamba tulikuwa tunazungumzia swala zima la msongo wa mawazo ambao umekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi wengi wa vyuoni. Tulikuwa na mgeni wetu Mr. Joseph, tunashukuru sana kwa kuwepo na sisi siku ya leo, lakini pia tulikuwa na wanakijiwe kama ulivyowasikia.
Asante sana.
Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa tulipofikia tamati. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya UoI TV, lakini kulike na kushare. Pia dondosha komenti yako fupi kutokana na kile ambacho umekisikia ndani ya Kijiweni Leo kwa siku ya leo. Jina langu ni Sarafina Senara, tukutane wakati mwingine.